Ya elimu na ile ya usalama zimewaonya walimu wanaojihusisha kimapenzi na wanafunzi, zikisema hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wahusika. Katibu wa elimu ya msingi Profesa Julius Bitok akizungumza katika mkutano na walimu katika shule ya upili ya Tande Malava amesema vitendo hivyo vinakiuka maadili ya walimu na kuzima ndoto ya mwanafunzi. Kauli hiyo iliungwa mkono na katibu wa usalama Daktari Raymond Omollo ambaye amesisitiza nidhamu miongoni mwa walimu na ushirikiano na wazazi kulinda wanafunzi. Wakati huo huo, serikali imetangaza mageuzi mapya ya elimu ukiwemo uboreshaji wa mfumo wa NEMIS na mpango wa kuunganisha bima ya walimu na huduma ya afya kwa wote kupitia SHA baada ya walimu kutoa malalamishi yao kuhusu changamoto wanazokabiliwa nazo na bima ya afya. Bitok pia ametangaza kuwa serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 1 kuwapandisha walimu ngazi pamoja na ujenzi wa maabara 100 ama 1600 miezi 3 ijayo.
Should I be paying for two covers? My medical cover was taken away in the name of LN Minet and the SHA that I'm deducted every month. Why can't government consolidate all that and come up with a scheme for teachers so that we also enjoy what we enjoy? Are you politicians having a more important life than me, a classroom teacher?
And we are going to create a comprehensive cover for teachers under the universal healthcare so that you don't have to be paying twice for services that you are not getting. We have started working on upgrading NEMIS from NEMIS to KEMIS. The government policy on teacher-student relationship is that the government has zero tolerance to any misbehaviors by any stakeholder within the school. We must respect our learners. Parents, we are teachers, we are parents. We cannot allow anybody to take advantage of our children while they are in school. Anybody suspected will be prosecuted, and the right thing must be done so that all our learners are protected in our schools.
And even where there are cases, I would want to encourage and challenge the teachers to work closely with government officers as well as parents so that classroom or the school environment becomes an environment that is meant to nurture the next generation, so that our schools do not become a breeding ground for bringing up criminals or for exposing our children to acts that would endanger their progress.